Mwezi Septemba mwaka 2016, msanii kutokea nchini Nigeria chini ya Mavin Records, Korede Bello alituletea hit inaitwa Do Like That, single ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa hapa Afrika, si tu kwa nchini Nigeria bali hata kwa hapa Bongo pia ilifanya vizuri sana. Na hii ni miongoni mwa zile kazi chache za msanii huyu ambazo zilifanya vizuri sana kwa wakati wake. Ni miaka 5 tangu kutoka kwake That. Ukitazama on YouTube kudhihirisha kwamba ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa ni anthem, audio pekee ina views milioni 55 mpaka sasa. Just imagine, hiyo ni audio pekee, na video ambayo ilitoka mwezi Novemba mwaka wa 2016 ina views milioni 120. Kama nilivyokuambia, hii ni miongoni mwa zile kazi chache ambazo kwenye career yake kimuziki zimeweza kuweka historia kwa kuwa na mapokezi makubwa kama hivi. Sasa ni miaka 5 tangu tuipate hii kazi ya msanii huyu, lakini story positive siku ya jana, Recording Industry Association of America RIAA wamecertify hii kazi gold, na hii ni mara baada ya kufikisha units za mauzo 500,000 kwa nchini Marekani. Korede Bello kupitia Do Like That inakuwa ni kazi yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kupata certification toka nchini Marekani, lakini pia inakuwa ni kazi ya kwanza kutokea kwa msanii chini ya Mavin Records kupata hii certification. Pia anaungana na wasanii wengine kutokea nchini Nigeria kama Burna Boy ambaye alishapata certification kupitia single yake ya Ye, Wizkid ambaye kupitia Come Close ambayo ipo na Drake ilipata certification ya gold, na sasa hivi pia ameweza kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kupata platinums baada ya kazi yake Essence kufikisha units za mauzo milioni 1, pamoja na Davido ambaye kupitia kazi zake mbili If 4 ambazo zote kwa pamoja zimekuwa certified gold, na pia Rotimi kupitia single yake ya In My Bed ambayo na yenyewe iko certified gold. So Korede Bello yupo hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.